Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo kwa taufiki ya Allah na kutuwezesha tumeweza kukutana tena katika kikao hiki moja kwa moja. Makusudio ya kikao hiki cha leo ni tunazungumzia kuhusiana na matokeo ya yale masomo tuliyoyapita nyuma, kwa maana tunapita katika kuchalenjiana au katika kutoleana maswali na majibu ili tuweze kupima uwezo wetu tangu tuanze kusoma mpaka sasa tumefikia wapi. Na tukianza moja kwa moja katika kuchallenge, Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamrinu alfi'li almadhi, mazoezi ya kitendo kilichopita. Tamrinu alfi'li almadhi, mazoezi ya kitendo kilichopita. Mwanzo kabisa wa somo au mwanzo wa kitabu tulivyokuwa tumeanza katika darsul awwal, tulisoma fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi, tukatoa mfano wa irabu hii kwa kusema basmala. Basmala, tulivyosema basmala katika kikao cha kwanza au katika somo la kwanza, tukasema ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi. Sasa tumeambatanisha na moja ya kitendo ili tuangalie ikija kitendo chengine ambacho si basmala tunafanyaje au tunairabia vipi. Kwa hiyo basmala tulisema ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi kwa sababu mwisho kuna lam na lamu ina fatha, na tulitoa mifano mingi ambayo ni moja katika mifano ni samia. Hii samia ukifananiza na basmala unaona mwisho wa samia kwenye aini kadhalika kuna fatha. Kwa hiyo tunapima katika mifano katika namna kama hii. Samia utasema ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi kwa sababu samia ni kama mfano wa basmala katika irabu. Kwa vyote ni vitendo vya vilivyopita vimejengwa kwa fataha, basmala na hii samia tunayoiona. Kadhalika mfano mwingine tunaona kitendo chengine ni tahaddatha. Tahaddatha, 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 katika the mwisho kuna fatha. Kwa hiyo tutasema kama tulivyosoma katika basmala, tahaddatha ni fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi. Kadhalika tunaona kitendo chengine mbele katika mifano yetu, arsala, arsala, arsala ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi, inafanana na basmala kwa sababu katika arsala kadhalika mwisho wake tunaona kuna nini? Kuna fatha kwenye lamu. Alafu kitendo chengine katika kuweka tawazun mizani, tunaona tunakutana na kitendo kinasomeka istakhdama, istakhdama, istakhdama. Vile vile mimu mwisho kuna fatha, tunasema ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi. Hiyo ni katika hali ya basmala. Tukiweka tawazuni ya vitendo hivi kwenye hali ya basmala, tunaona vinafanana katika namna kama hii, mwisho kuna fataha, na somo la nahau linazingatia mwisho wa neno. Kama hii basmala, tunaona mwisho kuna fatha, ndio maana tumesema mabniyun ala al-fathi. Hichi kitendo kilichopita kimejengwa kwa fataha. Tukienda katika mfano wa pili, tunaona kitendo tunakutana nacho kinasomeka ni sami'tu, sami'tu, sami'tu. Hiki katika kufananiza Tunarudi katika somo la tatu pale tuliposoma basmal tu, basmal tu, sami' tu, basmal tu. Tunaona vitendo hivi vinauiana. Sami' tu, mwisho wa ain ambao ndio mwisho wa kitendo kuna sakin, alafu kuna te yenye dhamma. Kwa hiyo inafanana na ile katika irabu ya basmal tu, basmal tu, sami' tu. Tukitoka katika kitendo hiko tunakutana na ubavu mwingine wa kitendo ambacho kinasomeka tahaddath tu, tahaddath tu, ambayo sawasawa na kufananiza na nini? Basmal tu. Kwa hiyo irabu zake zote zinakuwa ni moja, ila hii ni katika tawazun, kufananiza, kuweka mizani. Hiki kitendo hiki ukichukua ukitaka kukifanya kama mfano wa basmal tu unafanyaje? Ndio huo utengenezaji wake. Kwa hiyo utasema tahaddath tu. Vile vile kitendo kinachofuatia mbele kinasomeka arsal tu, arsal tu, arsal tu. Ukifananiza unaona sawa sawa na kama umesema basmal tu, yani unazingatia mwisho wa kitendo. Mwisho wa kitendo ndio panapozingatiwa katika hili somo letu au haya masomo tuliyopita nyuma na haya tunayokwenda nayo katika wakati uliopita. Vile vile tunakutana na kitendo chengine kinasomeka istakhdam tu, istakhdam tu. Hii istakhdamtu tumeifananiza katika filu ambayo inasomekaje? Basmal tu. Kwa irabu yake itakuwa ni moja kama ulivyopita katika basmal tu, na huku vile vile katika istakhdamtu utapita irabu hiyo hiyo. Taban, tunaona mfano wa tatu ni sami'ta, sami'ta, sami'ta. Hii sami'ta tutafananiza na nini tukirudi katika irabu ya somo la tatu? Hii sami'ta hii tunafananiza na mfano waliotuwekea shekhe unaosomeka basmalta, basmalta, sami'ta, basmalta. Kadhalika kitendo kinachofuata upande wa pili tunakutana na kitendo kinasomeka tahaddath ta, tahaddath ta, sawa sawa na kusema basmal ta, tahaddath ta, basmal ta. Yani unafananizia, unachukua basmal ta, unachukua na hii ta, tahaddath ta, tahaddath ta, basmal ta. Kadhalika tunakutana na kitendo kinasomeka arsal, arsal ta, arsal ta. Alafu istakhdam ta, istakhdam ta. Zote hizi fili tunazozisoma hapa utaenda kuchukua mfano wa irabu unaosomeka basmal ta. Irabu yake ipo wazi, tushaisoma. Kikubwa ni kuzingatia hichi kitendo mwisho wake kimeungana na nini, na wewe unatakiwa ufanye nini kwa kuzingatia mwisho wa hicho kitendo unachokisoma. Kadhalika tunaona kitendo chengine ni sami'ti, sami'ti. Hii sami'ti ukifananiza unasema basmalti, sami'ti, basmalti. Alafu kinafuata kitendo chengine ni tahaddathti, tahaddathti. Kadhalika utafananiza katika basmalti na irabu yake itakuwa ni hile hile katika basmalti. Kwa hiyo tahaddathti, basmalti. Alafu kuna arsalti, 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 sawa sawa na kusema basmalti kadhalika. Alafu kuna istakhdamti, istakhdamti, kadhalika kama unavyosema basmalti, irabu yake ni hile hile uliosoma kwenye basmalti. Kadhalika tunakutana na kitendo kinavaana na dhamiri nyingine inayosomeka sami'na, sami'na, sami'na. Hii sami'na irabu yake kama tulivyopita katika somo la tatu linalosema basmal na, basmal Na. Kwa hiyo irabu yake utatumia ile ile ya kwenye basmal na, sami'na, basmal na kadhalika taban. Alafu kuna kitendo kinasomeka tahaddathna, tahaddathna, fananiza na basmal na, utapita vile vile katika mfano wa kwenye basmal na katika irabu yake. Kwa hiyo tahaddathna, basmal na, tunafananiza na hivyo na irabu itakuwa ni kama hivyo. Kitendo chengine ni arsalna, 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 tunafananiza na nini? Basmalna, basmalna. Naam. Alafu kwenye istakhdamna, istakhdamna tunafananiza kadhalika katika basmalna. Kwa vitendo vyote hivi tutafananizia irabu yake katika basmalna. Kama basmalna ulisema kadha kadha kadha, fi'lu madhi mabniyun ala fathati muqaddara lisukuni al-arid, basi na vitendo hivi vyote vinavyokuja katika mfumo kama huu utasema kama utakavyosema katika munasaba na hicho kitendo unachotaka kukiirabia kupitia mifano ya basmalna, basmalta, basmaltu, basmalti. Naam, tunakutana na kitendo chengine kilichovaana na dhamiri ambayo inasomeka sami'u, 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 sami'u. Utafananizia katika somo la tatu, irabu inasema basmalu, basmalu. Irabu yake ni ile ile uliyoitumia katika basmalu, katika hii sami'u, haitotofautiana kwenye irabu. Kadhalika utakutana na kitendo chengine kinachosomeka tahaddathu, tahaddathu. Yani wewe zingatia mwisho wa kitendo tahaddathu. Kadhalika fiilu yake irabu yake ni kama katika irabu ya basmalu, fiilu madhi mabniyun ala fatati muqaddara lihalakati almunasaba, kadha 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 wa kadhalika. Kama ulivyosoma kwenye kitendo cha basmalu, irabu yake lazima utapita kama mfano huwa tahaddathu. Taban tunakutana na kitendo kinachosomeka arsalu, arsalu, arsalu. Utafananizia katika nini? Basmalu, basmalu, arsalu. Naam, alafu kwenye istakhdamu, istakhdamu kadhalika utafananizia katika basmalu. Kwa hiyo hivi vyote tulivyovisoma sami'u, tahaddathu, arsalu, istakhdamu, irabu yake ipo kule katika somo la tatu ambayo inasomeka basmalu taban. Alafu tunakutana na kitendo chingine kinasomeka samia, samia bialifil alaini, bialifil ain, samia. Utasomea kama irabu ya basmala. Irabu ya basmala ulipitaje? Rudi vizuri, kazingatie vizuri, utaona kuna inasomeka basmala. Ikiwa kule inasomeka basmala, basi huku utapita samia. Utaona kuna mzani mkubwa sana ambao unalingamana. Alafu kuna kitendo chingine tahaddatha, tahaddatha, kadhalika utapita katika nini? Katika basmala. Alafu kuna arsala, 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 basmala. Alafu mwisho ni istakhdama, istakhdama. Utapitaje? Kwenye mfano wa arsala, na irabu yake iliyopitwa kwenye arsala utaitumia katika hii istakhdama na hawa wengine tulio wasoma kwenye basmala. Vile vile kitendo chingine tunachokutana nacho ni sami'tuma, sami'tuma, sami'tuma. Irabu yake utafananiza katika somo lililokuwa linasoma basmaltuma, basmaltuma, utafananiza katika hii sami'tuma. Irabu yake ni hii hii katika sami'tuma, mfano wa basmaltuma. Alafu kitendo chingine tunaona hapa ni tahaddathtuma, tahaddathtuma, irabu yake rudi katika samituma kadhalika.
Alafu kitendo chingine ni arsaltuma, arsaltuma, bas sami'tuma, arsaltuma, tahaddathtuma, yote inalingana sawa na ile katika basmaltuma, na irabu yake ni vile vile kama ulivyopita kwenye basmaltuma. Alafu kitendo cha mwisho hichi ni istakhdamtuma, istakhdamtuma. Ukizingatia vizuri utaona nini kimepungua, nini kimeongezeka. Mfano huu nawezaje nikafananisha na kitendo hiki? Hiki inaweza kufananisha vipi na mfano huu? Yaani ukiwa makini hautoweza kuachwa na pointi yoyote, na irabu yake utajua kwamba kitendo kikija kwenye irabu hii basi lazima nisome hivi, nisome hivi, nisome hivi, nifananize hivi, nifananize hivi, nifananize hivi. Kadhalika tukiendelea mbele tunakutana na dhamiri inayosomeka au dhamiri ikiungana na kitendo inasomeka hivi: sami'tum, sami'tum, sami'tum. Kadhalika irabu yake ipo wazi, rudi katika basmaltum. Alafu tahaddathtum, basmaltum kadhalika. Alafu kuna arsaltum, kwa maana kama mfano wa basmaltum. Alafu kuna istakhdamtum kama basmaltum, irabu yake ni ile ile. Alafu tunakutana na kitendo chingine kinasomeka sami'tunna, sami'tunna, sami'tunna. Hiki kitendo sami'tunna irabu yake kama tulivyopita kwenye nini? Kwenye basmaltunna, basmaltunna. Kadhalika kitendo chingine tahaddathtunna, kama mfano wa kwenye nini? Basmaltunna kadhalika. Alafu kuna arsaltunna kama kwenye basmaltunna. Alafu kuna istakhdamtunna, istakhdamtunna kadhalika kama kwenye basmaltunna. Alafu kitendo chingine ambacho kimeungana na dhamiri ya hiya kinasomeka sami'at, sami'at. Hiki utafananiza kama mfano wa nini? Basmalat, basmalat, na irabu yake ni ile ile kwenye basmalat, hii sami'at. Alafu kitendo chingine tunakutana nacho ni tahaddathat, tahaddathat, kadhalika irabu yake iko wazi kama kwenye basmalat. Alafu arsalat, arsalat, basmalat vile vile. Alafu kuna istakhdamat, istakhdamat, arsalat kadhalika. Alafu kitendo kinachofuata ni sami'ata, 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 utafananiza kwenye nini? Basmalata na irabu yake. Alafu kuna tahaddathata, tahaddathata, basmalata. Alafu kuna nini? Arsalata, arsalata, basmalata. Alafu mwisho kabisa tunaona istakhdamata, istakhdamata, sawa sawa na kusema basmalata. Alafu tukiingia katika dhamiri ya mwisho ambacho Shekhe ametuwekea kwenye kitabu chake inasomeka basmalna. Sasa kwenye hii basmalna katika mifano yetu utasema sami'na, sami'na, nuni weki alifu, unasema sami'na. Alafu katika tahaddath unasema tahaddathna, tahaddathna. Katika arsal unasema arsalna, arsalna. Na katika istakhdam unasema istakhdamna, istakhdamna. Naam, taban. Kwa hiyo hiyo ndiyo katika namna ya kubadilisha vitendo katika wakati uliopita kutoka katika aina ya wazungumzishwaji unaowakusudia tofauti tofauti. Ikiwa unajikusudia wewe utasema vipi? Ikiwa unamkusudia mtu fulani utasemaje? Yaani kama tulivyosoma katika somo la kwanza, hiyo ndio itakuwa ni hali yake inayotakiwa uende nayo kwa kufananizia vitendo namna ambavyo ilivyokuwa imekuja. Kitendo kikija hivi, basi utatakiwa ufanye hivi kwa kuzingatia zile zile irabu ulizosoma kuanzia kwenye basmaltu mpaka kwenye basmal na. Na hapa ndio tutakuwa tumesimama katika Hii aina ya kuweka baina ya tofauti tofauti ya vitendo ili tuweze kuvifanyia kazi na tujue namna ya mabadiliko yake yanavyopatikana katika wakati uliopita. Kitendo unatakiwa ufanye nini, useme nini, kwa watu gani unaowakusudia. Vile vile, kabla ya kumaliza hii tamlini yetu, tungependa tutoe walau vitendo viwili vitatu, lengo la vitendo hivi tutakavyoviweka ili tuweze kupimana na tuweze kujitathmini sisi kama sisi tumeelewa vipi somo letu tangu tunaanza mpaka hapa ambapo tumefikia. Tukianza na kitendo cha kwanza ambacho tunatakiwa tu challenge, tuingie katika kufanya mazoezi sisi kama sisi, ni kitendo kinasomeka hamala. Hamala. Sasa hiki hamala hiki, wewe kama wewe unatakiwa ukibadilishe kuanzia pale tulipoanza kukiswafisha au kukibadilisha badilisha kitendo mpaka hapa tulipokuwa tumefikia. Hamala, hiki hamala. Hiyo ni kazi yako sasa wewe unayenisikiliza na unayenitazama. Kitendo chengine ni kharaja. Kharaja. Hii kharaja kadhalika, huu ni mtihani wako ambao unatakiwa ufanye namna ya kukibadilisha kitendo na irabu yake baada ya kuwa umekibadilisha ni ile ile ambayo uliopita katika somo la tatu na somo la kwanza. Zingatia somo la tatu na somo la kwanza ndio utengeneze kitendo kharaja, na ujue unatengeneza vipi, unahamisha kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Nani unamkusudia uzungumze naye, nani unakusudia umzungumzishe, kama hivyo. Kwa hiyo hamala na kharaja, hii ni kazi yako wewe uanze kutengeneza na kubadilisha na kutia irabu, kuzingatia namna ambavyo umesoma katika kitabu chako. Vile vile kitendo chengine ambacho tunatakiwa tujichallenge nacho ni kitendo kinachosomeka ibetasama, ibetasama, ibetasama. Alafu kitendo chengine ni i'tadhara, i'tadhara, i'tadhara. Alafu kitendo chengine ni istathmara, istathmara, istathmara. Kibadilisha badilishe kama tulivyofanya sisi katika huu mtiririko wetu tulioenda nao. Alafu kitendo cha mwisho ni istaghfara, istaghfara, istaghfara. Kwa hiyo wewe utabadilisha, tuone umefikia wapi katika kuelewa kwako tangu tumeanza somo letu. Na tukiangalia maana ya hivi vitendo hivi tunavyovitoa, maana yake kwamba kwa faida tu, ili uweze kupata hamasa zaidi ya kubadilisha badilisha, unazungumza na nani, unajizungumzisha mwenyewe. Tukisema hamala, maana yake amebeba. Sasa badilisha kupeleka nimebeba, umebeba, tumebeba, umebeba, wamebeba, wao wengi, wawili, wewe sasa, wewe kama wewe utabadilisha namna utakavyoelewa wewe kama wewe umeelewa vipi katika hilo somo. Kwa hamala amebeba, kharaja maana yake kwamba ametoka, ametoka, badilisha nimetoka, wakati uliopita. Ni vitendo vyote tulivyovisoma toka mwanzo mpaka sasa ni wakati uliopita. Kwa kharaja ametoka, utabadilisha kupeleka nimetoka, umetoka, kama hivyo. Alafu kitendo cha ebetasama kwa maana amefurahi, smile, smile, ametabasamu, kufurahi, ebetasama. Kwa hiyo utabadilisha wewe, nimetabasamu, umetabasamu, wakati uliopita. Alafu kitendo chingine ni i'tadhara, ameomba dharura, ameomba udhuru, ameomba udhuru. I'tadhara, ana mu'tadhir, mimi ni mwenye kutaka udhuru na udhuru fulani. Sasa i'tadhara, ameomba udhuru. Sasa wewe utabadilisha kutoka katika hali moja kupeleka katika hali nyingine. Nimeomba udhuru, unasemaje? Tumeomba udhuru, umeomba, wao wameomba. Wewe sasa inatakiwa utulie, tulize kichwa upate kujua itamlin unaitengenezaje katika vitendo hivi. Kitendo chingine ni istathmara. Istathmara kwa maana amekuza, amekuza kitu, kwa maana amekuza kama mtaji. Istathmara maana amezalisha kitu, invest, amezalisha, istathmara. Alafu kitendo chingine ambacho tunachotakiwa tujichallenge nacho ni istaghfara, ameomba msamaha. Istaghfara, ametaka msamaha au ameomba kutaka msamaha.
Kwa hiyo wewe sasa, nimetaka msamaha, tumetaka msamaha, umetaka msamaha, wao wametaka msamaha. Wewe sasa ni jukumu lako kutuliza kichwa na akili ili upate kufahamu nikitaka kusema nimeomba msamaha utasema nini, tumeomba utasema nini, wa hadhu majabu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.